Pongezi zangu zipeleke kwa kakangu Harrison Mwakyembe na mheshimiwa naibu wake, katibu mkuu, watendaji wote na masio wote walikuwa katika taasisi zake. Lakini pongezi zaidi nisisahau kuzipeleka kwenye timu yangu ya Simba ambayo inakaribia kuwa bingwa wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hebu rudia tena hapo.
kwa sababu kwa ruhusa yako mwenyekiti, pongezi zaidi zipeleke kwa timu yangu ya Simba ambayo inakaribia kuwa bingwa wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taratibu, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
katika mataifa yaliyoendelea katika eneo la michezo wamekuwa wakiwapa nafasi wachezaji wao. Ni eneo muhimu sana kwa maendeleo ya nchi zao. Mfano, kwenye bajeti zetu hapa tunatafuta hela nyingi barabara, hela nyingi kwenye maji, hela nyingi kwenye afya. Lakini mataifa yaliyoendelea yanawekeza kama tunavyowekeza kwenye barabara, kama kwenye afya, kama kwenye elimu. Nini maana yake? Ili mtoto aweze kuandaliwa lazima uanze naye chini. Huyu anaweza kukimbia, huyu anaweza kucheza mpira, anaweza ngumi, anaweza kutupa tufe. Lakini wanaowekeza hivyo, kila miaka ikifika, wanapofika kwenye mashindano ya kimataifa, utaona wanapokelewa na medali nyingi, wanaongeza uchumi wa nchi yao, wanaongeza pato la nchi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika michezo hii ni ajira, ni mapato nchi inapata. Lakini kwetu hapa sijui sana tunaendaje. Ukienda kwenye michezo ya madola, ukienda kwenye michezo ya Olimpiki, nchi nyingi, angalia jirani zetu Kenya, wanakuja na medali. Hakuna medali inaenda bure. Kile ukiona medali ni pesa zimeingia kwenye nchi yao. Lakini sasa sisi ukiangalia historia ilivyo, tumeweza kupata medali kama sikosei, ilikuwa mwaka 1980 tulivyoenda kushiriki Olimpiki Urusi, na medali mbili ndio tulipata hapa nchini. Ukienda kwenye sports ni 1992 kama sikosei, kushiriki mashindano ya Afrika. Sasa kuanzia hapo shughulini kama haipo. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujakubali kuwekeza kwenye wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachezaji waliokuwa wengi ni sawasawa na waimbaji walivyo. Anajitokeza mchezaji mmoja kwa hiari yake, anajitumikisha, anafanya nini, anapatikana, anafikia viwango. Tunaambia wizara, bwana mchezaji anaondoka kesho, njoo mkabidhi bendera. Huyu mchezaji katengenezwa na nani? Nani anajua alipo? Nani kamfanyia maandalizi? Thamani yake ni ipi? Naiomba serikali yangu, katika eneo hili la mchezaji mmoja mmoja ndio tunashiriki naye, nchi yetu itaendelea kuwa kichwa cha mwenda wazimu. Mfano wa pili, tuelekee kwenye vyuo. Katika nchi yetu chuo cha michezo ni Malya na Kaole kinachoitwa chuo cha sanaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye bajeti ya maendeleo, Malya milioni 150. Tuko serious? Tuna nia njema? Na chuo hiki kinakufa. Mama Ndalichako, nataka baadaye unijibu. Chuo hiki lini kitakuwa chuo ambacho kinaweza kutoa digrii katika nchi hii? Kwa nini kinachechemea? Kwa nini hamkithamini? Tunapendaje michezo ambako hatuwezi kuwekeza? Twende TAMISEMI. Kila mwaka mna UMISETA, mna UMITASHIMTA. Wanaokwenda kuratibu mashindano haya na kuwapata wachezaji mnawatoa wapi? Au unachukua mwalimu kwenye darasa anajua kufunga goli, wewe ni mwalimu wa michezo? Haiwezekani. Chama changu na serikali yangu tumetamka ndani ya ilani kuendeleza michezo. Tunaendeleza michezo kwa kusababisha mali ya kupata milioni 150. Chuo pekee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika michezo hii ukitoka hapo, mzee Mkuchika simuoni humu ndani, lakini naomba mnijibu wakati mnanijibu. Katika ajira 52,000 nataka uniambie maafisa utamaduni ni wangapi? Maafisa michezo ni wangapi katika ajira hiyo? Na katika halmashauri maafisa utamaduni hawa wapo na wanafanya kazi hii? Au tunapenda michezo watu wamejishindia wenyewe tunawaita bungeni kuwapigia makofi hapa? Tumewaandaaje? Tunawaandaa vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri na serikali yangu, haiwezekani. Kama tunataka kusimamia michezo tuweke msingi kwenye michezo. Na michezo hii ni ajira. Ni ajira sana. Mimi naomba niwapongeze TFF. Bora kidogo wanachokipata tunakiona, wanaandaa timu za vijana under 17, under 20 wanashiriki, bora wapo. Lakini Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti, katika kikao hiki, hebu naambie TOC hela zao ziko wapi? Mashirikisho yoyote yaliyosajiliwa hapa nchini yanapata pesa kutoka nje. Pamoja zile pesa zinatoka nje, mnaziratibu vipi? Wanamsaidia nani? Au ni meza tu watu wamekaa, ukishasajili NGO yako, noti zinaingia, mambo yanaendelea. Lakini Mheshimiwa Waziri, tumempata pale mtu mmoja kwako, nisikie unamteua mjumbe wa baraza la mwenyekiti, Mheshimiwa Rodi Katenga. Mimi namkumbuka kama mwalimu wangu, wakati nagombea FATI alikuwa ananihoji na shinda, baadaye na yeye ameenda TFF, leo amekuwa mwenyekiti wa baraza la michezo. Mawazo yangu kwako, naomba baraza la michezo utakalolizindua ulipe kazi ya kwenda kupitia sera hii. Sera ya michezo ni butu. Mpira katika Tanzania sio mchezo peke yake, mpira na riadha tu peke yake. Kuna ngumi, kuna karate, kuna boxing, kuna vitu vingi sana vipo. Vinapatikanaje? Vinapatikana wapi? Mnaviandaa vipi? Na mimi nataka waziri saa nyingine ukatae kwenda kutoa bendera. Kwa sababu gani? Haiwezekani serikali inatoa bendera, haimwandai anaenda kushiriki michezo hiyo. Tunamwandalia wapi? Wakati unakuja kunijibu, uje na maelezo mazuri ya kuniambia kama huko tayari. Mnaposema sera ya michezo ipo, imekuja lini hapa tukaipitisha? Ili mkatayarisha kanuni watu wakajua. Kwa sababu ipo ndani ya makompyuta. Ileteni hapa kwenye bunge lijalo, utuambie tunataka kufanya hiki na hiki kwenye michezo ili tuendelee. Hiyo si ya kwanza. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tupate mabadiliko ya kweli kwenye michezo. Lazima tukubali kuwekeza kwenye michezo, lakini hatuwezi kuipata michezo bila kuwekeza. Narudi kwenye bajeti yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani bajeti ya maendeleo ikawa bilioni 8 na kamati inasema tumeongeza. Mmeongeza nini? Mmeongeza asilimia 20 nini? TBC, nataka nitoe mfano mwenyekiti. Nilibahatika kutembea kwenye nchi nikiomba kura na Mheshimiwa Rais wa nchi hii. Tulikuwa na chombo kimoja kinaitwa Star TV. Star TV tukisema mkutano saa 4 anaweka chombo, tunarusha nchi nzima. Tukisema saa 7 anaweka, tunarusha nchi nzima. TBC leo, Mheshimiwa Rais leo yuko Kondoa, Waziri Mkuu leo aende Nyasa, Makamu wa Rais aende Zanzibar. TBC haiwezi, haina vyombo kwamba unaweza kumwona rais ukamwona waziri mkuu ukamwona makamu wa rais. Kwa nini? Chombo hiki ni cha nchi. Hizi hela umepewa hapa bilioni 5 hazitoshi. Hazitoshi kabisa. Yaani huwezi kuiweka TBC ka compete na watu waliokuwa wengine kwa shilingi bilioni 5. Ni hela ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hela ndogo sana. Lakini hata hivyo tutailaumu TBC, tutawafukuza kila wanaokwenda kila siku, lakini kama hatukuwawezesha tunategemea lini wafanye kazi vizuri? Nitaka kusahau pale kwa Jafo. Jafo naye anijibu hapa ndani, Waziri Jafo. UMITASHIMTA na UMISETA, wale walimu wanaoenda kuchuja mnawapata wapi? Mnawapataje? Au wazazi wetu wanatoa hela, watoto wanaenda kule, majibu hayapatikani. Kwa sababu wizara hizi ni mtambuka. Na waziri ukifika hapa unijibu, lini wizara mnaohusiana na michezo mlikutana kikao?
Mlikutana wapi? Na mliamua nini? Na mnaendeleza nini? Kwa sababu hapa kuna elimu, hapa kuna utumishi, hapa kuna TAMISEMI na wizara yako. Lini mnakutana? Au kila mtu anafanya lake? Haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihamie hapa bungeni kwenye michezo. Niliuliza swali, kiti hicho alikuwa amekalia Mtemi Chenge. Meisha.
Imeisha. Asante kwa mchango mzuri na maneno mazuri uliozungumza.